We praise you, Savior Lord Jesus. Thank God for your love. And we're here in the house, Holy Ghost of God. We pray that you speak to us, Almighty God. Speak to those people here in this auditorium of yours, Holy Ghost. And speak to the people who are very far from here, Lord. Wherever they are, bless your children. In your name, Jesus, we pray. And everybody say, Amen.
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 John chapter 8, from verse 1.
Yohana sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza.
The Bible says,
Biblia inasema,
"Then they all went home, but Jesus went to the Mount of Olives.
walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka katika mlima wa Mzeituni.
At dawn he appeared again in the temple courts, where all the people gathered around him, and he sat down to teach them.
Asubuhi kulipokucha akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha.
The teachers of the law and the Pharisees brought in a woman caught in adultery.
Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi
They made her stand before the ground and said to Jesus, "Teacher, this woman was caught in the act of adultery.
wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
In the law, Moses commanded us to stone such a woman. Now, what do you say?"
Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake kama hawa, nawe wasemaje?
They were using this question as a trap in order to have a basis for accusing him. But Jesus bent down and started to write on the ground with his finger.
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika ardhi.
When they kept on questioning him, he straightened up and said to them, "Let any one of you who is without sin be the first to throw a stone at her."
Nao walipozidi kumhoji, aliinuka akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe.
Again he stooped down and wrote on the ground.
Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika ardhi.
And those who had begun to go away, one at a time, the order was first until only Jesus was left with the woman still standing there.
Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianza tangu wazee hata mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati.
Jesus straightened up and asked her, "Woman, where are they? Has no one condemned you?" "No one, sir." She said, "Then neither do I condemn you." Jesus declared, "Go now and live your life of sin."
Yesu akainuka asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, nenda zako, wala usitende dhambi tena.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Jesus told her, "Go, go, sin no more.
Yesu akamwambia, nenda, nenda, usifanye dhambi tena.
Go, go."
Nenda, nenda.
Hallelujah.
Haleluya.
This is the message.
Huu ndio ujumbe.
A sinner before a merciful Savior.
Dhambi mbele ya mwenye dhambi.
A sinner. A sinner before a merciful Savior.
Mwenye dhambi mbele ya Mwokozi wa rehema.
Praise God. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
A sinner before a merciful Savior.
Mwenye dhambi mbele ya Mwokozi wa rehema.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. A sinner before a merciful Savior.
Mwenye dhambi mbele ya Mwokozi wa rehema.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
No man was born a saint.
Hakuna mtu yoyote ambaye alizaliwa akiwa hana dhambi.
No one.
Hakuna.
No one.
Hakuna.
No one.
Hakuna.
Turn to your neighbor.
Mgeukie jirani yako.
Turn to your neighbor.
Geukie jirani yako.
Turn to your neighbor.
Geukie jirani yako.
Say, neighbor.
Mwambie jirani yangu.
Neighbor.
Jirani yangu akiwa hana dhambi.
As a saint. No one.
Hakuna hata mmoja.
No one was born as a saint.
Hakuna mmoja aliyezaliwa akiwa hana dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
No one.
Hakuna hata mmoja. Ni Adam peke yake aliyeumbwa bila dhambi na Eva, lakini bado waliweza kufanya dhambi
And Eve, yet they committed sin. They fall into sin.
kabla hawajafanya dhambi.
They fall into sin. Adam and Eve fall on sin.
Adamu na Eva, licha kuimbwa, Adamu na Eva waliweza kuanguka katika dhambi.
They sinned.
Walifanya dhambi.
From there, from there, no one born without sin.
Kutoka pale, kutoka pale, hakuna yeyote aliyezaliwa bila kuwa na dhambi.
But this message, God speaking to us in the house, in his house, in his house.
Lakini ujumbe huu Mungu anasema kwetu katika nyumba yake, katika hii nyumba yake,
God gave me this message.
Mungu amenipa ujumbe, mwenye dhambi mbele ya Mwokozi wa rehema.
A sinner before a merciful Savior. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaye Mwokozi wa rehema, tunaye Mwokozi wa rehema.
Hallelujah. We have a merciful Savior. This is Jesus Christ, the Son of God.
Huyu ni Yesu Kristo, huyu ni mwana wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
We have a merciful Savior.
Tunaye Mwokozi wa rehema, huyu ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu.
This is Jesus Christ, the Son of God. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
He was born without sin.
Alizaliwa bila dhambi, alikuja kwa ajili yetu.
He came for us. Jesus Christ, the Son of God, born without sin.
Yesu Kristo, huyu mwana wa Mungu, alizaliwa bila kuwa na dhambi, alikuja kwa ajili yetu.
He came for us. Hallelujah.
Haleluya.
Listen to me.
Nisikilize,
We are before our Lord Jesus Christ.
tuko mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo,
And our Lord is so merciful.
na Mungu wetu ni wa rehema, na huyu ni Yesu Kristo.
This is Jesus Christ. I want to tell people of God, we have Jesus Christ, a merciful Savior, our Redeemer, Jesus Christ, our Savior is so merciful.
Nataka kuambia watu wa Mungu, tunaye Yesu Kristo, Mwokozi wa rehema, Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mwokozi wetu, yeye ni wa rehema.
Hallelujah. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, before dismissing the meeting that he had with the Pharisees, before Jesus dismissing the meeting that he had with the Pharisees,
Mbele ya Yesu tunakosa ule mkutano aliokuwa nao Mafarisayo.
he had a meeting with the Pharisees.
Alikuwa na mkutano na Mafarisayo
They questioned him many things.
na aliweza kuambia mambo mengi, walimuuliza mambo mengi, maswali mengi.
They questioned him many things. Oh, hallelujah.
Haleluya.
Oh, they wanted to judge Jesus Christ.
Na walitaka waweze kumhukumu Yesu Kristo, lakini kwa Nicodemus.
But I thank God for Nicodemus. Nicodemus said, don't judge the person without listening him, without giving him opportunity.
Nicodemus akasema, msimjaji bila kumsikiliza, hatujampa nafasi, usimjaji, usimhukumu.
Don't judge the person. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Now, after he had finished that meeting,
Na sasa baada ya kumaliza ule mkutano,
Jesus went up, then they all went home, but Jesus went to the Mount of Olives.
walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka katika mlima wa Mzeituni.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
If you want to overcome your enemy, you need the power of God.
Kama unataka kumwepuka adui yako, unahitaji nguvu ya Mungu kumshinda.
To overcome, to overcome. Praise God.
Amen.
You need the power of God.
Unahitaji nguvu ya Mungu.
If you want to overcome your enemy, you need the power of God.
Kama unataka kumshinda adui yako, unahitaji nguvu ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So Jesus Christ, the Bible says, after finishing the meeting, he went to the Mount of Olives.
Hivyo Bwana wetu Yesu, Biblia inasema baada ya kumaliza ule mkutano, alienda kwenye mlima Mzeituni.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
He went to the Mount of Olives to do what?
Alienda kwenye mlima Mzeituni kwenda kufanyaje?
To do what?
Kufanyaje?
He went there to pray.
Alienda pale kuomba.
He went there to pray.
Alienda pale kuomba.
He prayed throughout the night. He prayed throughout the night.
Aliomba. Aliomba usiku wote.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Now down in the morning, down in the morning, verse 2.
Na alipofika asubuhi, asubuhi, mstari wa pili.
Hallelujah. And then he appeared again in the temple courts, where all the people gathered around him, and he sat down to teach them.
Hata asubuhi kulipokucha akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha.
Hallelujah.
Haleluya.
He came from the Mount of Amen.
Amen.
Down in the morning, the Son of God, a merciful Savior, he entered in the temple to do what?
Akashuka ile asubuhi, mwana wa Mungu, huyu Mwokozi wa rehema, akaingia tena kanisani kufanya kuwafundisha akiwa na nguvu nyingi.
To teach them, full of power. Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
People of God, it is very important to prepare ourselves.
Watu wa Mungu, ni muhimu sana kujiandaa mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
If really you want to defeat the war of the battle, I mean the spiritual war.
Kama kweli unahitaji kuishinda ile nguvu ya giza, ile nguvu ya roho ya dunia,
Spiritual war. Spiritual war. Spiritual war or spiritual battle.
ya vita vya kidunia, vita vya kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
You need the power of God.
Unahitaji nguvu ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Prepare yourself.
Jiandae mwenyewe.
I thank God for Jesus Christ.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya Yesu Kristo.
He came out of the Mount of Olives.
Alitoka kwenye mlima wa Mzeituni, akaingia kanisani, akaanza kufundisha.
Now he entered in the temple. He started to teach. When he was teaching, look here.
Wakati anafundisha,
Move on. The three. The teachers of the law and the Pharisees brought in a woman caught in adultery. They made her stand before the crowd.
waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati.
They want to test Jesus Christ.
Walitaka wamjaribu Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't dare somebody full of the power of God to test him or her.
Usijaribu kumjaribu mtu aliyejaa nguvu ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Be full of the power of God, man of God, woman of God.
Jazwe na nguvu ya Mungu,
And you will defeat any others of the enemy.
na utashinda kila jaribu kuja mbele yako.
Hallelujah. Be full of the power of God.
Haleluya. Uwe na nguvu nyingi za Mungu.
When you are full of the power of God, you'll be able to defeat any attack of the devil.
Unapojazwa na nguvu za Mungu, utakuwa utaweza kushinda jaribu lolote la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The teachers of the law and the Pharisees brought in a woman caught in adultery. They made her stand before the crowd.
Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati.
Hallelujah. Move on. And said to Jesus, "Teacher, this woman was caught in the act of adultery."
Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
Okay. In the law, Moses commanded us to stone such woman. Now, what do you say?
Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii. Wewe wasemaje?
Hello?
Yes.
Hello? Hallelujah.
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 Amen.
Amen.
Jesus was teaching the temple.
Yesu alikuwa akifundisha pale kanisani.
He was not in an open air crusade. He was not.
Hakuwa kwenye mkutano wa nje ulio wazi.
No, preaching the church.
Alikuwa anafundisha kanisani.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Not the following. Oh. They were using this question as a trap in order to have a basis for accusing him. But Jesus bent down and started to write on the ground with his finger.
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Amen. Hallelujah. When they kept on questioning him, he straightened up and said to them, "Let any one of you who is without sin be the first to throw a stone at her."
Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza wa kumtupia jiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
This lady, she stood before them.
Huyu mwanamke alikuwa amewekwa mbele yao.
She was so embarrassed.
Alikuwa amenyanyaswa.
People of God, God will not embarrass you.
Watu wa Mungu, Mungu hawezi kukunyanyasa wala kukudhalilisha.
He loves you.
Anakupenda.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
I don't know what lays down to your heart this morning.
Hatujui, asijui
I don't know what lays upon your heart.
nini kilichoko katika moyo wako.
Asubuhi ya leo.
But the Spirit of the Lord is speaking to you this morning.
Lakini Roho wa Mungu anaongea na wewe asubuhi ya leo.
Number one, God hates sin.
Cha kwanza, Mungu hapendi dhambi.
He hates, anachukia.
Anachukia dhambi.
Praise God. Hallelujah. Church of God.
Kanisa la Mungu,
God hates sin.
Mungu anachukia dhambi.
He hates sin.
Anachukia dhambi.
No one can hide himself or herself before the eyes of the Lord.
Hakuna mtu yeyote anaweza akajificha mbele ya macho ya Bwana.
Before the eyes of the Lord, we are totally transparent.
Mbele ya macho ya Bwana wote tunaonekana kabisa.
Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We have to do a spiritual stock taking.
Tunatakiwa tufanye ile Roho anachotuagiza.
We must take our spiritual stock. We have to analyze our spiritual life ourselves.
Tunahitaji sisi wenyewe kujitafakari maisha yetu ya kiroho.
Very important.
Ni muhimu sana.
God hates sin,
Mungu anachukia dhambi,
yet he forgives. Yet he forgives. Yet he forgives.
lakini bado anatusamehe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
God hates sin, yet he forgives.
Mungu anachukia dhambi, lakini bado anatusamehe.
Hallelujah. So this lady,
Huyu mama
she stood before the Pharisees.
alichukuliwa mbele ya wakamuuliza Yesu, Yesu,
They asked Jesus, Jesus, Moses gave us the law.
Musa alitupa Torati.
This lady, she's caught at the act of adultery.
Huyu mwanamke amekamatwa akizini.
My big question is this: where the man now?
Na swali ni hivi kwamba yule mwanaume yuko wapi?
They caught just the lady.
Walimkamata mwanamke peke yake.
Now where the man?
Yule mwanaume yuko wapi?
Hello, we are together.
Tuko pamoja.
God hates sin, yet he forgives.
Mungu anachukia dhambi, lakini bado anasamehe.
Amen.
Amen.
Hallelujah. They told Jesus, and Jesus stood down and started to write down.
Na Yesu akainama akaanza kuandika chini.
He asked them, anyone among you without sin,
Akawauliza, miongoni mwenu yoyote ambaye hajawahi dhambi
be the first person to pick a stone
awe wa kwanza kuchukua jiwe na kumtupia huyu mwanamke.
and stone the woman. Any one of you
Ni mtu yoyote kati yenu ambaye hana dhambi au achukue jiwe
without sin, pick up a stone and start to stone the lady.
naweza kumponda huyu mwanamke.
And he stood down again.
Na akarudi tena chini kuandika.
People of God,
Watu wa Mungu,
God knows our hearts.
Mungu anajua mioyo yetu.
God understands your heart.
Mungu anaufahamu moyo wako.
We can't hide him.
Hatuwezi kumficha, hatuwezi kujificha mbele zake.
I've told you, we came here in his house.
Nimekwambia tumekuja kwenye nyumba ya Bwana.
Our host is the Holy Spirit.
Kiongozi wetu ni Roho Mtakatifu.
Our host is the Holy Spirit.
Kiongozi wetu ni Roho Mtakatifu.
He knows my heart.
Anajua moyo wako.
He knows your heart.
Anajua moyo wako.
Amen. Okay. Again, stood down and wrote on the ground.
Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Move on. At this, those who had begun to go away one at a time, the older ones first, until only Jesus was left with the woman still standing there.
Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati.
Number two, God is after your repentance.
Na jambo la pili, Mungu anahitaji Kwako dhambi.
Toba.
Kutubu.
Praise God.
Yes.
Hallelujah. God is after your repentance.
Mungu anataka toba yako.
It's not after your sin.
Hahitaji dhambi zako.
He wants us to repent.
Anataka sisi tuweze kutubu.
When we go wrong, we must repent.
Tunapoenda kwake lazima tutubu.
Don't run away from God,
Usikimbie mbele za Mungu, lakini kimbia dhambi.
but run away from sin. Go to God and repent.
Nenda kwa Mungu na uweze kutubu.
Run to God.
Kimbia uende kwa Mungu.
Don't run away from God.
Usikimbie kutoka kwa Mungu.
Run to God.
Kimbia kwenda kwa Mungu.
That will be for your good.
Hii ni kwa ajili ya kwako, kwa ajili ya kwako mazuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
These Pharisees, they were convicted in their hearts.
Hao Mafarisayo waliweza kushtakiwa katika dhamira zao.
They found themselves guilty.
Wao dhamiri zao ziliwashtaki wakajiona na makosa.
Let me tell you, people of God, when the Spirit of the Lord, He convicts you, don't run away from God.
Ngoja niwaambie watu wa Mungu, kama wakati Roho wa Mungu anapokugusa wewe, usikimbie mbele za Mungu.
Don't run away from God.
Usikimbie mbele za Mungu.
Go down and repent before the Lord.
Mungu anataka utubu mbele yake.
Go down and repent before the Lord.
Nenda na ukatubu mbele ya Bwana.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
That is the opportunity that God is giving you.
Hiyo ndio nafasi pekee yako Mungu anakuwa amekupa.
When the Spirit of the Lord convicts your heart, even as you hear this message, even as you hear this message, you are in the house of the Lord, you are in the house of the Lord, or you're very far, or you're very far.
Wakati Roho wa Mungu anapoigusa roho yako, na unaposikia ujumbe huu ya leo, na ukiwa hapa unasikia ujumbe huu leo, na Roho wa Mungu, na uko katika nyumba ya Mungu, au uko mbali, sikia.
Hear this. When the Spirit of the Lord convicts you, that's your right time to repent.
Ikiwapo wakati Roho wa Mungu anapokugusa, huo ni wakati wako mzuri wa kutubu mbele za Mungu.
Even here in the house of the Lord,
Hata hapo ukiwa ndani ya nyumba ya Mungu umefanya dhambi, tubu leo.
you have sinned. Repent today. God is after your repentance.
Mungu anahitaji toba yako.
Hallelujah. He loves you.
Haleluya. Anakupenda.
He loves you.
Anakupenda.
He loves you.
Anakupenda.
The Pharisees kept on.
Hao Mafarisayo
Oh, Jesus, tell us, tell us.
Yesu, tuambie, tuambie.
Do you permit us to stone the lady?
Unaturuhusu sisi tuweze kumponda mawe huyu mwanamke?
He said, anyone among you
Je, ni mtu yeyote kati yenu ambaye hana dhambi achukue jiwe amponde yule mwanamke?
without sin, pick up a stone and stone the lady. He stood down.
Na akarudi chini tena.
The Bible says, when Christ came up,
Biblia inasema wakati Yesu alipokuja kusimama
he didn't see any Pharisee.
hakumuona mfarisayo yoyote.
Only the lady remained there.
Alimuona mwanamke tu alikuwa amebaki peke yake.
People of God,
Watu wa Mungu,
God is speaking to you.
Mungu anasema na wewe.
God is speaking to me.
Mungu anasema na mimi.
Any area of your life,
Katika sehemu yako yote ya maisha yako umekosea Mungu, umefanya dhambi mbele za Mungu.
you have sinned before the Lord. You have sinned before the Lord. This is your day.
Huu ni wakati wako.
This is your Sunday.
Hii ni Jumapili yako.
To repent before the Lord God.
Tubu mbele za Mungu.
You know, look here. Look, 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 move. And this, those who had began to go away, one at a time, the older ones first.
Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao.
I'm wondering.
Nashangaa,
It means that they vary in their age.
inaonekana walikuwa wametofautiana umri wao.
Yeah. They vary in their age.
Walikuwa wanatofautiana umri wao.
And the
Na wale
older ones were the first to know that, hey, we are sinners.
wakubwa ndio walikuwa kwanza wakijiona kwamba sisi ni wenye dhambi.
Why?
Kwa nini?
They knew God.
Walimjua Mungu.
They have walked with God for years.
Wamekuwa wakimwabudu Mungu kwa miaka mingi.
Maybe they have pretended for many years.
Labda kwa miaka mingi wamekuwa wakijifanya kwamba wanaabudu Mungu.
That's what the Bible says, starting first from the
Lakini Biblia inasema tangu wazee hata wa mwisho wao,
Praise God. The older ones, they were convicted.
wale wakubwa wale waliweza kuguswa na yule mwanamke
They went away.
wakakimbia.
Don't run away with sin.
Usikimbie ukiwa na dhambi,
Just repent for the Lord God.
wewe tubu mbele za Mungu.
Don't run away with sin.
Usikimbie ukiwa na dhambi, Usiikumbatie dhambi,
Don't embrace sin. Just repent for the Lord God and you'll be free.
wewe tubu mbele za Mungu na utakuwa huru.
Hallelujah.
Haleluya!
You know, if you embrace the sin, that sin will kill you.
Unajua ukiwa unaikumbatia dhambi, hiyo dhambi itakuua,
It will make you his slave.
itakufanya wewe uwe mtumwa.
Sin is a bondage.
Dhambi ni utumwa,
It's a bondage.
ni utumwa,
It's a bondage.
ni utumwa.
So, man of God, woman of God, free from sin.
Hivyo watu wa Mungu, uwe huru kutoka katika dhambi, uwe huru kutoka katika dhambi.
Free from sin. And it is very important even to preach and warn the church about sin.
Na ni muhimu sana tunapokuwa tunapohubiri kwa ajili ya dhambi,
We have to run away.
hautakiwi kukimbia.
Don't you know the Bible says, Satan is like a lion roaring.
Unajua Biblia inasema shetani ni kama simba ungurumuye angurumaye,
He seeks to devour somebody.
anatafuta kutisha mtu.
To devour somebody. How Satan devours people?
Ni namna gani shetani anawagawanya watu?
Devour or swallow.
Anawameza,
Praise God. It is by sin. He uses sin.
anatumia dhambi ili aweze kumeza.
That is, sin is one of the ways that devil uses to devour people.
Dhambi ni njia mojawapo anayotumia shetani kuwameza watu.
Sin can destroy your life.
Dhambi ni itaharibu maisha yako.
Sin can put you into shame.
Dhambi inaweza kukuweka katika hali ya aibu,
It will shame you.
itakufanya uwe mtu wa aibu.
Run away from sin.
Kimbia kutoka katika dhambi, Mfuate Yesu.
Change your God. Run away from sin.
Kimbia kutoka katika dhambi, kimbia kutoka katika dhambi.
Run away from sin. Sin is not your friend.
Dhambi sio rafiki yetu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
People of God, sin is not our friend.
Watu wa Mungu, dhambi sio rafiki yetu, itakuua.
It will kill you. Don't entertain sin. Don't entertain sin.
Usipende kufanya dhambi, usipende dhambi.
Let us run away from sin.
Tukimbie dhambi,
It will destroy God's potential in you.
na
It will destroy God's potential in you.
itaharibu vitu vizuri ambavyo viko kwako.
How do you know? Do you hear me?
Unaelewa?
See, it will spoil you. It will destroy life people's potentials that he has in God.
Dhambi inaharibu ile upendeleo ambao Mungu anakuwa amekujalia mtu, inauharibu.
Look here. Move on. Jesus went up and asked her, "Woman, where are they? Has no one condemned you?"
Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke. Mwanamke akamwambia, wako wapi wale washtaki wako?
Okay, move on. No one, sir. She said, then neither do I condemn you. Jesus replied, "Go now and live your life of sin."
Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sihukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
People of God, we must repent.
Watu wa Mungu, ni lazima tutubu, lazima tugeuke, tuiache dhambi na Mungu ataweza kutusamehe.
We must turn around from sin. And God will forgive us. He will not stone us. He won't stone us. God will not stone us.
Hawezi kututupia mawe, hawezi.
No, no, no. He forgives.
Atakusamehe, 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 atakusamehe.
He forgives. He forgives. He forgives. He forgives. We must turn around.
Lazima tugeuke, tuiache dhambi.
We are saved.
Tumeweza kuokolewa, tumeokolewa.
We are saved. Stop living a life of sin.
Acha kuishi maisha ya dhambi.
You are set apart for God.
Wewe ni mtu
You have been set apart for God's use.
Wewe umeshaandaliwa kwa ajili ya matumizi ya Mungu.
Stop sinning.
Acha dhambi.
Stop sinning.
Acha dhambi.
Stop sinning, church.
Acha kufanya dhambi kanisa.
Stop sinning, church.
Acha kufanya dhambi kanisa.
Stop sinning, church.
Acha kufanya dhambi.
Run away from sin.
Kimbia kutoka kwenye dhambi.
And when the Spirit of the Lord convicts you,
Na Roho wa Mungu anapokuwa anakushuhudia, tubu.
repent. Repent.
Tubu.
In Romans chapter 3, quickly,
Warumi sura ya 3.
verse 23. Romans 3:23.
Warumi sura ya 3.
I'll read a few verses, chapters and conclude.
Nitasoma vitabu vichache na tutaenda kumalizia.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Romans 23, verse 20, 22, 23.
Warumi sura ya 3 kuanzia mstari wa 22 na 23.
Hallelujah.
Haleluya.
This righteousness is given through faith in Jesus Christ to all who believe. There is no difference between Jews and Gentiles, for all have sinned and fall short of the glory of God.
Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
You see the last portion of this verse. The last portion of this verse. The last portion of that verse 24.
Kwenye hii sehemu ya mwisho kwenye mstari wa 24.
The last first portion.
Hiyo sehemu ya mwisho mstari wa 24.
Verse 24, 24. 20, 20, 20, 22, 23, 23.
23. 23.
For all have sinned and fall short of the glory of God.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Sin removes the glory of God.
Dhambi inaondoa ule utukufu wa Mungu.
Let me tell you,
Mimi nimwambia watu wa Mungu,
don't mess up with sin. Sin will remove the glory of God.
dhambi itaondoa ule utukufu wa Mungu.
You who are already in the Lord,
Wewe ambaye tayari uko kwa Bwana, kaa katika Bwana.
stay in the Lord. Sin removes the glory of God.
Dhambi inaondoa ule utukufu wa Bwana.
Don't you know that you are created in the image of God?
Haujui kwamba umeumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa kufanana naye kwa sura yake.
In His likeness? Sin removes the glory of God upon a person.
Dhambi inaondoa ule utukufu wa Mungu kwa mtu.
I know all of us were born sinners.
Najua wote tumezaliwa tukiwa wenye dhambi, lakini kupitia neema ya Mungu tumeokolewa
But by the grace of God, we are saved. Now we have been covered by the glory of God.
na sasa tumeweza kufunikwa na utukufu wa Mungu.
But when we go back to sin, the glory of God departs.
Lakini tunaporudi tena kufanya dhambi, ule utukufu wa Mungu unaondoka.
Don't allow sin
Usiruhusu dhambi
to take away the glory of God from somebody.
iondoe utukufu wa Mungu kutoka kwako.
Sin robs the glory of God upon a person.
Dhambi inaondoa utukufu wa Mungu kwa mtu.
Sin removes God's protection upon your life.
Dhambi inaondoa ule ulinzi wa Mungu kwako.
Sin removes the favor of God upon a person.
Dhambi inaondoa ile upendeleo wa Mungu kwa mtu.
People of God, we have been favored by God.
Watu wa Mungu,
Favored by God.
tumekuwa tukipata upendeleo kwa Mungu.
So when somebody sins,
Wakati tunapokuwa tunafanya dhambi,
the favor of God will be removed.
ule upendeleo wa Mungu utaondolewa.
So sin no more.
Hivyo usitende dhambi tena.
Sin no more.
Usitende dhambi tena.
You are in Christ Jesus.
Uko katika Kristo Yesu.
You are in Christ Jesus.
Uko katika ndani ya Kristo Yesu.
You young people, you young people, sin no more.
Nyie vijana, nyie vijana, msifanye dhambi tena.
You young men,
Nyie wa vijana, msipendelee dhambi.
don't entertain sin. Every one of us, don't entertain sin.
Kila mmoja wetu tusipende dhambi.
Sin to take the glory of God away.
Dhambi itaondoa kabisa ule utukufu wa Mungu.
Sin creates enmity with our God.
Dhambi Dhambi inatengeneza uadui kwetu na Mungu.
Sin creates enmity with our God.
Inatutengenezea uadui na Mungu wetu.
Toka kwenye dhambi.
Romans chapter 6, 20, 20, 20, 2 and 24, 23,
Warumi sura ya 6 mstari wa 20 na mstari wa 22.
22. The Bible says,
Biblia inasema,
"But now that you have been set free from sin and you have become slaves of God, the benefit you reap leads to holiness, and the result is eternal life."
lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
There is eternal life for us.
Kuna maisha ya uzima wa milele, kuna maisha ya uzima wa milele.
If really we continue to live in God,
Ni kama kweli tukiendelea kuishi katika Bwana,
if we continue to live a life without sin,
tukiendelea kuishi maisha ya bila dhambi,
oh, eternal life is waiting for us.
maisha ya uzima wa milele yanatusubiri.
But if somebody sins, Luke verse 3, Luke verse 23, there what says,
Lakini yeyote anayefanya dhambi, mstari wa 23 anasema,
"For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord."
kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Why you want to kill yourself?
Kwa nini unataka kujiua mwenyewe?
Sin, it is death. Sin brings death.
Dhambi inaleta kifo.
Death, yes, it brings death.
Yeah, inaleta kifo.
The wages of sin is death.
Mshahara wa dhambi ni kifo, mauti.
People of God, let us run away from sin.
Watu wa Mungu, tukimbie katika dhambi.
In the morning, I was reading in my prayer Exodus.
Asubuhi nilikuwa katika maombi nilikuwa nasoma kitabu cha Kutoka.
I think Exodus 23 there. We won't read now. We won't read, but I was reading Exodus 23.
Hatutasoma sasa, lakini nilikuwa nikisoma Kutoka sura ya 23.
God was talking to the people of Israel.
Mungu alikuwa akiwaambia wana wa Israeli, ukinitii mimi, ukinitii
If you obey me, if you obey me, and if you obey my instructions,
na ukifuata maelekezo yangu, nitawapa maji, nitawapa chakula, nitawaponya
I'll give you water. I'll give you food. I'll heal you. And I will give you a full years. I will give you a full years.
na nitawapa maisha marefu.
Yes. I am there.
Nilisoma pale.
Hallelujah.
Haleluya.
If we obey our Lord,
Ukimtii Mungu wetu atatupa chakula, atatupa maji.
He will give us food. He will give us water. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
He will heal us from all diseases.
Atatuponya katika magonjwa yote.
And He says, I'll give you full years.
Anasema atatupa maisha marefu.
But here, the wages of sin is death.
Lakini hapa mshahara wa dhambi mauti.
Is death.
Mauti.
Some people are dead prematurely death.
Watu wengine tayari wameshakufa tayari
Premature death because of sin.
kwa sababu ya dhambi.
God is saying here, if you obey our Lord, you live a full years.
Licha kuwa anasema ukimtii Mungu wetu utapata maisha marefu.
Praise God. You not die prematurely death. Death, you not die. You live many years.
Maanake hautapata kifo, utaishi maisha marefu.
Some people die very early
Kuna watu wengine wanakufa wakiwa bado wadogo kabisa kwa sababu ya dhambi.
because of sin. The wages of sin is death.
Sababu mshahara wa dhambi ni mauti.
So people of God, run away from sin.
Hivyo watu wa Mungu, tukimbie dhambi.
If you read First John chapter 2, from verse 1,
Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza,
chapter 2.
Yohana wa kwanza sura ya 2.
My dear children, I write this to you so that you will not sin.
Watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
But if anybody does sin, we have an advocate with the Father, Jesus Christ, the righteous one.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi wa dhambi zetu.
He is the atoning a sacrifice for our sins, and And not only for our sins, but also for the sins of the whole world.
Na ndiye kafara ya upatanisho wa dhambi, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
We must turn away from sin.
Ni lazima ukimbie, ugeuke ukimbie dhambi.
Amen.
Amen.
Finally, if you read in the book of Isaiah chapter 59,
Hatimaye mwisho, ukisoma kitabu cha Isaya,
Isaiah 59 there,
kitabu cha Isaya,
chapter 59, 5-9.
kitabu cha Isaya sura 59.
Amen.
Amen.
Here the Bible says,
Hapa Biblia inasema,
surely the arm of the Lord is not too short to save, nor his ear too dull to hear.
tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
But your iniquities have separated you from your God. Your sins have hidden his face from you, so that he will not hear.
Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wetu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, wala hata hataki kusikia.
So people of God, sins
Hivyo watu wa Mungu, dhambi
will hide the face of the Lord from us.
inauficha uso wa Bwana kwetu,
And we will cry, God will not answer
na tutalia, lakini Mungu hatajibu kwa sababu ya dhambi.
because of sin. Run away from sin.
Kimbia dhambi.
Sin keep you away from God.
Dhambi inakuweka mbali na Mungu.
Embrace repentance so that may embraced by the Lord.
Kumbatia uwe hali ya kutubu ili uweze kusamehewa dhambi zako mbele za Mungu.
Embrace repentance, and the Lord will embrace you.
Ukumbatie toba na Mungu atakukumbatia wewe.
Stand wherever you are.
Simama mahali ulipo.
Amen. Amen. Hallelujah.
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 Don't be like a Pharisee.
Usiwe kama wale Mafarisayo.
Don't be like a Pharisee.
Usiwe kama Mafarisayo.
When God speaks to you,
Mungu anapoongea na wewe
it's the time to turn around.
ni wakati wa kuweza kumgeukia yeye.
Don't build friendship with the sin.
Usifanye dhambi ikakushinda.
Build a friendship with the sin.
Usitengeneze urafiki na dhambi.
Run away.
Ikimbie.
Apostle Paul warned his young man, I mean Timothy.
Mtume Paulo alimuonya kijana wake Timotheo.
He said, my son, run away from sin.
Akamwambia, kijana wangu, kimbia dhambi.
There are things people of God have to run away.
Kuna vitu ambavyo anatakiwa watu wa Mungu tukimbie.
We must run away.
Lazima tukimbie.
This world is full of sins.
Hii dunia imejaa uovu mwingi, dhambi nyingi.
We must run away.
Lazima tukimbie.
Can you just lift your hands up to the Lord?
Simamisha, nyosha mikono yako mbele za Mungu.
Nimekombolewa na